Mtazamaji wa Sheko TV, kama unavyofahamu taifa liko katika msiba mkubwa kufuatia kifo cha rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa kilichotokea tarehe 24 usiku mwezi huu wa 7 hapa jijini Dar es Salaam. Ni msiba mzito na taifa lote limejaa majonzi. Sheko TV kwa kutambua ukubwa wa msiba huu imejaribu kumtafuta mtu wa karibu zaidi na marehemu Mkapa ambaye alifanya naye kazi kwa muda mrefu ili kuweza kupata mawili matatu. Na huyu si mwingine isipokuwa ni mzee Paul Kimiti ambaye aliwahi kuwa waziri na mkuu wa mkoa kadha hapa nchini. Karibu sana mzee Kimiti.
Nashukuru, karibuni sana. Na mimi nimehusika kwa njia moja au nyingine kwamba at least kweli nimesikitika kwa sababu kifo hiki kimenigusa sana. Kimenigusa si kwa ajili tu ya kumfahamu, lakini kwa sababu ya mahusiano ya kikazi ambayo tumekuwa naye kwa muda mrefu sana. Hivyo kwa kweli mimi na haki ya kumpa pole sana rais wetu John Joseph Pombe Magufuli kwa mzigo mkubwa ambao ameupata kipindi hiki. Lakini pia Watanzania wote wanamfahamu Mzee Mkapa jinsi alivyokuwa anafanya kazi, lakini tuendelee kumwombea Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu.
Asante sana mzee Kimiti. Labda mambo mengi ambayo mzee Mkapa ameyafanya tumeyasikia, na vitu vingi vizuri ambavyo alifanyia taifa letu pia tumevisikia. Lakini tungependa kusikia kutoka kwako wewe, hasa ulifahamiana naye vipi na wapi na mzee Mkapa?
Nashukuru, sisi tumefahamiana siku nyingi. Mimi wakati nafanya kazi ya ubwana shamba nikiwa Ukiruguru nafundisha, Rais baba wa taifa aliniteua nitoke kwenye shughuli za kilimo nihamie makao makuu ya chama, kwa sababu aliona kazi mojawapo ya uongozi wa chama kipindi hicho ni kusaidia kuwainua wakulima ambao ndio msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Hivyo nikahamishwa kutoka Ukiruguru nikaletwa makao makuu ya TANU wakati huo pale Lumumba pale. Hapo bahati nzuri ndio nikutana naye mwaka 1969 tukiwa bado vijana. Tumekutana naye pale, yeye alikuwa anashughulikia na mambo ya habari. Alikuwa na idara ya habari ya kutoa taarifa mbalimbali kuhusiana na shughuli za chama, na mimi nikapewa kazi ya idara ya siasa. Hivyo tumekaa naye, lakini nikajifunza mengi sana, kwa sababu ndio ilikuwa ni mwanzo wangu kwa kuanza kujifunza namna ya kuandika vitabu. Na niliandika vitabu vingi tu. Niliandika kitabu kimojawapo chini ya uongozi wake kinaitwa Siasa ni Kilimo. Nikaandika kitabu kingine kisema Uongozi Bora kwa Vijana. Nikaandika kingine ambacho kinaitwa Uongozi Bora Vijijini. Na hivyo vitabu nilikuwa navitoa makusudi mazima na visambaza kwa viongozi bure kabisa. Wala nilikuwa sina haja ya kulipa mtu yeyote anilipe. Nilikuwa najitolea tu ili angalau sasa tusaidie, kwa sababu elimu tuliyopata lazima tuipeleke kwa wananchi, iwasaidie na wenyewe watoke pale walipo waendelee kuwa vizuri. Hivi ndio kwa mwanzo wetu.
Sasa sawa, ulikutana na Mkapa mkiwa vijana toka mwaka 1969. Siku nyingi sana. Maisha ya Mkapa enzi za ujana wake unaweza kuyazungumziaje?
Alikuwa, unajua, Mkapa kwa ujumla, sikufichi, amelelewa sana baba wa taifa. Na baba wa taifa alikuwa na aina fulani ya watu alikuwa nao. Na akiwa nao anataka kuwa gloom wafike katika hatua ambayo yeye anafikiria, au ni hatua chache watakaomsaidia kueneza siasa na falsafa zake zile. Na kipindi hicho ni siasa ya ujamaa na kujitegemea. Na ukipata mtu ambaye ni mwandishi alafu akajua siasa zenyewe, anakusaidia kutafsiri mawazo yako katika lugha ambayo ni nyepesi kila mmoja. Sasa kazi mojawapo ndio ilikuwa inafanyika na tukafahamiana sana, kwa sababu na mimi nikapewa kazi ya kutoa vipindi redioni, Radio Tanzania wakati huo, RTD. Nikawa mtangazaji wa vipindi vilikuwa vinaitwa Siasa ni Kilimo. Lakini tukaendelea, mwishowe tukasema Mzee Mangula naye akapewa kipindi kimoja nadhani Kibukoni, Fimbo ya Mnyonge. Fimbo ya Mnyonge. Sasa wote tukawa tunatoa hotuba na tulikuwa tunafundisha vizuri sana. Lakini sasa maendeleo yetu tuendelee wote pamoja. Mwenzangu bahati nzuri nikaona amepata nafasi ya kwenda nje. Aliporudi tu akapewa waziri, akiwa waziri wa habari na utangazaji. Mwaka 1980 ndio tumekuja kukutana tena.
Na alipopata tu nafasi hakunisahau. Akasema, Kimiti, na kuteua uwe mjumbe wa board wa chuo chetu cha waandishi wa habari. Mimi nikashangaa, ni mtaalamu wa kilimo, mambo ya habari namna gani? Kumbe alikuwa anakumbuka wakati ule napenda kuandika andika tu kwenye vitabu. Hivyo akaona huyu mzee, wacha nimuingize. Tumeendelea, ikawa ndio kipindi inaanza kujulikana sasa ya kwamba kumbe kuna mtu anaitwa Kimiti. Nadhani ndio mwanzo wenyewe. Hata baada ya miaka miwili tu nikateuliwa waziri. Waziri ofisi ya waziri mkuu wakati huu wa marehemu Sokoine. Tulianza na mzee Msuya alafu baadaye na Sokoine. So ikawa ni mwanzo wangu na mimi nikaanza kuingia katika mambo ya uongozi na kiutawala. Ni msingi mzuri tulikuwa nao. Tumeendelea naye, bahati nzuri na mwenzetu akaenda nje akarudi, lakini bado ilipofika wakati wa kugombea urais nikaona mwenzangu amejaza fomu. Mimi niliogopa kidogo. Niliona kazi ya urais sio kazi ndogo, kwa sababu nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya kipindi hicho. Hivyo mara nyingine tulikuwa tunakutana, nikasema mwenzangu, unaomba urais, unajua ni kazi ngumu sana. Sema haina problem, mkinipa support nyinyi wakuu wa mikoa na nini, nitakwenda tu. Na kweli niliamua kabisa kwa dhati, kwa sababu namfahamu na uwezo wake, na msingi ni mtu ambaye amelelewa na baba wa taifa, atasukuma falsafa zile kabisa. Mimi nilikuwa kabisa kwa moyo wa dhati kasema nitamfanyia kampeni, nitamsaidia, na tukakubaliana, tukaendelea. Ndio maana mara tu baada ya kuteuliwa kama rais mwaka 95 aliniteua kama waziri wa kilimo. Unaona, tunarudi kule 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 tu kwanza kwenye siasa ni kilimo. Asema huyu ni mtaalamu wa kilimo. Hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu, ndio misingi yetu kaanzia hapo. Mimi namshukuru sana kwa sababu amenijenga.
Mimi najaribu kukumbuka wakati wa msiba wa baba wa taifa, wewe ndio ulikuwa ni msimamizi mkuu wa yale mazishi, na kipindi hicho Rais Benjamin Mkapa akiwa madarakani. Kuteuliwa kushika nafasi ile pale ya kuongoza msiba mkubwa kama ule ni jambo kubwa sana. Sijui unaweza kutuambia ilikuwa kuwaje uteuliwa wewe na sio mwingine?
Hapo hapo ni vigumu kwa sababu unajua wakati mwingine uamuzi wa viongozi kuamua fulani aende huwa wenyewe wameangalia vitu fulani ambavyo wanaweza kujua wenyewe. Hiyo alini heshima kubwa sana. Mimi niliona heshima kubwa sana. Baba Taifa upewe heshima ya kusimamia mazishi yake, sio kazi ndogo ile kabisa. Mimi nasema alinipa heshima kubwa, sintaisahau maishani mwangu. Lakini ya pili, tuliposikia amekuja mzee Nelson Mandela, wakati wa msiba hakuweza kufika, alikuwa hali yake ilikuwa si nzuri, lakini akaomba baadaye akafika, na kipindi hicho akaniteua tena kama Kimiti, nenda kamchukue mzee Nelson Mandela. Alikuwa kuja kwa ndege yake mwenyewe, jeti yake mpaka Mwanza. Mimi nikaondoka na helikopta hapa asubuhi, nikamwahi pale, tukawa naye, tukaondoka na helikopta yetu. Jeti singeweza kutoa Mwanza wapi kumsoma. Hivyo tukaondoka na helikopta yetu, tukawa watu wanne kwenye helikopta, tukazunguka, tukatua pale pale Butiama. Baada ya Butiama tukazunguka maeneo yote, nikamwonyesha baba amezikwa wapi, familia yake inakaa wapi, maeneo yote. Yule mzee alifurahi sana. Tukakaa tukapiga picha, alafu jioni tukamrudisha mpaka Mwanza ili wahi ndege ya kurudi. Unaona? Sasa ni kitu kingine ambayo niliona ni heshima pia.
Sasa taifa likiwa katika huzuni kubwa hivi sasa, rafiki yako akiwa ameshatangulia mbele za haki, pengine wewe kama mtu wa karibu na marehemu una lipi la kukumbukwa sana linalokuhusisha wewe na yeye au linalomhusisha yeye katika uongozi wake au kitu kama hicho?
Kwanza ni kweli mimi nilikuwa namheshimu kwa sababu hakuwa mpenda majungu, hakuwa mtu anayependa kumdanganya. Alitaka mambo ya uwazi na ukweli, na ndio falsafa yake nakumbuka.
Kweli na uwazi.
Hataki mengine kabisa, kama haiwezekani mwambie haiwezekani. Mambo ya kumpiga maneno alikuwa hapendi kidogo.
Katika uongozi wa Mzee Mkapa, kama kiongozi yeye mwenyewe aliwahi kukiri kwenye kitabu chake kile ya kwamba kama binadamu kuna makosa aliyafanya. Sasa wewe kama mmoja kati ya mawaziri wake wakati huo, unafikiri ni lipi hasa lilikuwa kosa lake kiutawala kama mtendaji mkuu wa serikali?
Hapana, mara nyingi alikuwa analalamika juu ya utaratibu wa binafsishaji ulivyofanyika. Kwa kweli ilimuumiza, kwa sababu kuna mahali fulani Anasema kwa kama ni makosa tumeyafanya, lakini kwa ajili ya kubanwa na hao wakubwa.
Wakubwa.
Wanakuambia bwana, tutakupa msaada lakini masharti yetu 1 2 3. Na wewe unahitaji msaada. Unafikia mahali fulani unabanwa, hakuna kwa kupumulia. Ilifikia mahali fulani wengine hawajui. Tulifikia mahali fulani nchi haina mafuta kabisa.
Mafuta.
Mafuta hamna.
Diesel, petrol.
Diesel kabisa, petroli. Sasa wanakubana makusudi mazima. Si wanazuia wenyewe. Na ndio utafute mbinu. Wakati mmoja wakati tuko na mzee marehemu mzee Sokoine, tukaambiwa nchini kuna lita tu 1000.
Lita 1000.
Usiku anapigiwa simu. Mzee Sokoine akasema tafuta meli yoyote baharini huko. Watu wanapigia simu zinazopeleka mafuta sehemu nyingine, pitia hapa. Pitia hapa 12, yani mafuta yalitafutwa usiku na mchana. Unajua meli huwa zinapita, naacha kidogo, naacha huku kidogo hivi na hivi. Zimetafutwa meli usiku mpaka tukapata mafuta. Watu hawana habari, wanakoroma tu, lakini wengine serikali inafanya kazi au halali.
Watu halali.
Ndio maana wakati mwingine binadamu asije akasema serikali hii haifanyi kazi hivi na hivi, lakini ungejua kazi ya uongozi, hasa uongozi wa wananchi, si kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Inataka dhamira na mtu mwenyewe uliyetosheka ili watumikie. Ndio maana kila wakati rais wetu John Pombe Magufuli analalamika sema, jamani, hii kazi msiione, silali usiku na mchana, ni kazi ngumu. Unasema watu wangu leo wana njaa, nafanya nini? Leo sasa ugonjwa umeingia, nafanya nini? Maji hamna, hamna fani. Unaona kama watoto wako. Ndio maana lazima utafute njia yoyote ya kuwasaidia. Hivyo ulali, kama wewe ni rais, lazima ulali, unafanya kila siku ujue kitu gani kinafanyika ndani ya nchi yako. Ni kazi ambayo watu wanadhani wanapokimbilia huko. Baba alitoa alisema, jamani, mnakimbilia Ikulu, kuna nini kule jamani?
Kuna biashara.
Biashara gani jamani, kugumu kule. Unaona? Sasa ni vitu ambavyo tumejifunza wengine, ndio maana tulikuwa tunakataa wakati mwingine kuchukua madaraka kama hayo. Unasema nianze hatua kwa hatua, kufika huko juu utafika baada ya kupata uzoefu wa ngazi ya chini. Lakini mtu hata jaribu uongozi wowote unamkuta na anajaza fomu ya kuomba urais. Mimi huwa nawashangaa kwa muda usisemi. Lakini ndio demokrasia hiyo. Mtu yeyote ana haki.
Sasa labda Mzee Kimiti, unaweza kuwaambia nini Watanzania hasa kwa kipindi hiki ambacho wako katikati ya majonzi kutokana na msiba wa Mzee Mkapa?
Kwanza tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu aipokee vizuri roho ya marehemu, amefanya kazi yake vizuri, lakini pia tuishi katika falsafa zake ya uwazi na ukweli. Hiyo naisema makusudi mazima, hii ndio itatufikisha. Mambo ya kupiga porojo hata kwenye siasa inaweza kutuvuruga. Watu kudhani unaweza kufanya maajabu, mbona kuna kitu fulani kifanyike. Wewe unaweza, una uwezo wa kufanya hicho. Tuambie ukweli wa wananchi, wataishi vizuri. Vyama vya upinzani wakati mwingine vinaweza kuleta chokochoko kwa kueleza kitu ambacho hakiwezekani. Mtu anakuja anasema, mimi mkinipa uongozi watu wote mtapata kazi. Utapata kazi wapi? Kila mtu atapata hela. Uongo. Vitu vingine uwazi na kweli ndio hiyo. Tuambizane jamani, tufanye kazi, tufanye kazi ndio msingi wa maendeleo yetu. Hatuwezi kuishi bila kufanya kazi. Mwenyezi Mungu mwenyewe alisema asiyefanya kazi na asile. Mwenyewe alijua. Alafu yeye unataka kusema kwamba watu wanaweza kupata chochote bila kufanya kazi? Hapana. Hiyo kabisa tu tuendelee kumwenzi kwa kuhakikisha tunafanya kazi, lakini pia kwa kueleza uwazi na ukweli wa mambo yetu. Kila hatua, kila mtu ajue. Hakuna kufichana. Unapoficha mtu ndio ataanza kugundua vitu vingine ambavyo hatuwezi kutegemea. Unajiletea matatizo mwenyewe. Sitegemea hata kidogo. Kama tungeishi vizuri kwa kuambizana ukweli, matatizo mengine yangekuwa yapo. Sasa viongozi wote wa ngazi zote waishi kwa kuambia watu wao ukweli wa mambo yanavyokwenda, wasiweke porojo. Nashukuru.
Asante sana ndugu mtazamaji, tulikuwa tunazungumza na Mzee Paul Kimiti kuhusiana na msiba mkubwa wa kitaifa wa Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliyofariki siku mbili zilizopita hapa jijini Dar es Salaam. Asante sana.